Jambo la kusengenya ni jambo ambalo adhabu yake ni kali amama Allah. Naomba tuangalie maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, lamma urija bi, pindi nilipopelekwa mbinguni kwa Allah jalla wa ala, marartu biqaumin, nilipita kwa watu fulani, lahum adfarun min nuhasin, watu hao wakiwa na kucha ndefu ambazo ni za shaba, yakhmushuna wujuhahum wa sudurahum, wakiwa kucha zile wanazitumia kuchana chana nyuso zao pamoja na vifua vyao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitembezwa katika maeneo ya moto wa Allah, katika watu ambao aliowaona wakiadhibiwa na Allah ndani ya moto huo, aliwaona watu ambao wana kucha ndefu ambazo ni za shaba. Kucha zile wanazitumia kuchana chana na kupasua pasua nyuso zao, kisha wanachana chana vifua vyao. Fakultu, Mtume anasema nikasema wakati huo, man haulai ya Jibrilu, ni kina nani hawa watu ewe Jibrilu? Qala, akasema Jibrilu alayhi salam, haulai, watu hawa, alladhina yakuluna luhuma nnasi, ni wale ambao waliokuwa wakila nyama za watu. Haina maana walikuwa wakichinja watu enzi za uhai wao katika huu ulimwengu, wakawa wanazila nyama zile kama wanakula nyama ya mbuzi, ya ng'ombe na kuendelea. Hapana, bali watu hawa ni wale ambao waliokuwa wakiwasengenya wenzao ndani ya ulimwengu. Hii ni adhabu yao yaumal qiyama, wanachana nyuso zao, wanachana vifua vyao kwa kupitia kucha ambazo ni za shaba. Wayaqauna fi a'radihim, na hawa ni wale watu ambao walikuwa wanaingilia watu tofauti tofauti kwa kuharibu heshima zao. Leo kuna mtu anaweza kukaa akaamua tu akuchafue heshima yako, haujamkosea, haujamfanya lolote. Yaumal qiyama, hawa ni watu ambao watakwenda kupambana na adhabu ya aina hii. Rawahu Abu Daud fi sahihihi, kayapokea maneno haya Abu Daudi katika sahihi yake kwa nambari 4878. Sheikh Albani kayasahihisha maneno haya fi sahihi Targhibe, utayapata kwa nambari 2839. Waqala Sufyan ibn Uyainata, na amesema Sufyan mtoto wa Uyaina, alghibatu, kusengenya, ashaddu min ad-daini, ni mbaya zaidi kuliko lile deni analodaiwa mwanadamu la kifedha. Naomba unisikilize vizuri, ewe mwenye sifa ya kusengenya, ewe mwenye sifa ya kusambaza umbea na usabasi. Anasema huyu bwana, alghibatu, kule kusengenya, ashaddu min ad-daini, ni mbaya zaidi kuliko lile deni. Umekwenda kwa ndugu yako ukakopa pesa na ikawa unamzungusha katika kumlipa deni lake. Kusengenya ni mbaya zaidi kuliko deni. Kwa nini? Adainu yuqda, lile deni yawezekana ukaona haya ukaja ukalilipa. Walghibatu, ama jambo la kusengenya, ama deni la kusengenya, la tuqda, halilipiki. Haya, ni wangapi ambao tuna sifa hii ya kusengenya? Na mtu ukimwangalia anafunga mwezi wa Ramadhani, anasimama usiku qiyamul layl, yusalli tarawih, Anafanya kila aina ya kheri ndani ya Ramadhani, lakini mtu huyo haachi sifa ya jambo la kusengenya. Ogopa kusengenya. Kwa sababu gani? Lau utaamua kutubia amama Allah, Allah hawezi kukusamehe mpaka ufike kwa uliyemsengenya umwambie, ndugu yangu, nilikusengenya, mimi nilisema wewe ni kadha wa kadha wa kadha. Au kama unahofia yule mtu, lau ukienda kumueleza hayo maneno atakufanya kitu kibaya, basi unatakiwa ubadilishe maongezi yako. Ukikaa na marafiki zako na jamaa zako, umtaje yule mtu kwa uzuri na uwe na sifa ya kumwombea msamaha kwa Allah bila ya yeye mwenyewe kujua. Maneno haya nenda kwenye kitabu Hilyatul Awliya li Abi Nuaim, kitabu nambari 7, ukurasa ni wa 275. Nimalize hutuba yangu ikhwata liman. Qala Yahya ibn Abi Kathir, amesema Yahya mtoto wa Abi Kathir, yasumu ar-rajulu anil halali at-tayyib. Subhanallah, anajizuia mwanadamu kwa kufunga kutokamana na kuviacha vitu ambavyo ni vya halali na vizuri mbele ya Allah. Wayuftiru ala alharami alkhabithi, lakini anakwenda kufungua kwa kupitia vitu ambavyo ni vichafu ambavyo ni vya haramu. Lahmi akhihi, kwa kula ndugu yake yule ambaye kwamba anayemsengenya. Yani ightiyabahu, ni pale anapoamua kukaa na kumsengenya mwenzake. Yani vipi? Umefunga tangu alfajiri, ulipiga daku lako vizuri mashaallah, ukaswali salati alfajr, ikawa unafunga, unaendelea na funga yako, taqra'ul Qur'ana, unasoma Qur'an, unamuomba Allah, unaleta istighfar, unaleta tauba. Lakini cha ajabu, baada ya kuwa unaendelea na funga yako, unajikuta unakaa na ndugu yako, unamsengenya ndugu yako, ndiyo pale unakwenda kula nyama yake ya ndugu yako maiti ambayo inatoa uvundo, unafungua ile swaumu yako. Sasa leo kuna watu wanadai wanafunga, lakini hawafiki jioni, huwa saumu zao zimeharibika. Kwa nini? Ni pale walipoamua kuwasengenya ndugu zao. Maneno haya nenda kwenye kitabu Hilyatul Awliya li Abi Nuaim, kitabu nambari 3, kurasa ni wa 69. Waqala Ibn al-Mubarak, amesema Ibn al-Mubarak, lau kuntu mughtaban ahadan, lau nina uwezo wa kumsengenya mtu yeyote ndani ya ulimwengu huu, laghtabtu walidayya, ningeamua kuwasengenya wazazi wangu wawili. Limadha? Liannahuma ahaqu bihasanati, kwa sababu wazazi wangu wawili ndio wenye haki zaidi niwape yale mema yangu ninayoyafanya. Umeelewa nini hapa? Wakati ule unamsengenya ndugu yako, mbali na kwamba unakula nyama ya ndugu yako maiti wakati unasengenya, lakini wakati unasengenya yale mema yako unampa yule unayemsengenya, masikini haujui chochote. Kwa maana hiyo, wakati ule unasengenywa, wewe mwenye kusengenywa usikasirike, usijenge kitu ambacho kikaleta chuki baina yenu. Wewe furahi juu ya jambo kama hilo. Kwa sababu gani? Unachukua mema na mazuri ya yule ambaye anayekusengenya wakati kama ule. Ya salam, wajiona wafanya mema, kumbe mema yako unaporwa na yule ambaye unayemsengenya wakati huo. Kaangalie kitabu Sharhu Sahihi al-Bukhari Libni Battal, kitabu nambari 9, ukurasa ni wa 245, wa fi Sunani Salihin, nenda ukurasa 586. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, inna ramadhana fursatun adhimatun litaghyir, Ramadhani Ni fursa ambayo kubwa kwa ajili ya mimi na wewe tubadilike ndani yake. Wa tarbiyati alqulubi ala muraqabati llahi fi sirri wal alani, na tuweze kuzipa mazoezi nyoyo zetu ili tujue ya kwamba lolote tunalolifanya Allah analijua na anatuona. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mumefaradhishiwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili muupate ucha Mungu. Kumbe kufunga kwako Ramadhani, wewe na mimi, ndani ya funga yetu inatakiwa iwe ni chanzo cha kuupata ucha Mungu katika maisha yetu. Ikiwa unafunga mazilta takdhib, ikiwa unafunga bado unaongea uongo, ikiwa unafunga bado unasengenya, ikiwa unafunga bado unazini, ikiwa unafunga bado unaiba, ikiwa unafunga bado unakunywa pombe, ikiwa unafunga bado unacheza kamari, tambua ibada yako ya kufunga sio sahihi, kwa sababu ibada iliyokuwa sahihi inatakiwa ikubadilishe maovu yako uyafanye yale yaliyokuwa mema. Kaangalie Suratul Baqara aya 183.